Tayari?
Kijana wangu mmoja akusaidie. Mpe kijana wangu mmoja.
Ah, una kijana? Kijana.
Mpe kijana wangu mmoja.
Haya.
Shika hapo kijana wangu mmoja hiyo.
Eh.
Mimi nina vijana au na hiyo nao nzito nimpe mwingine.
Baba imeisha hiyo.
Amna, amna, amna.
Haya longa.
Ah, tunaondoka eh?
Lete mbuli.
Oa, mko tayari? Mko tayari baba? Oa, uko tayari wewe? Naam, kwanza tuanze. Aliyokudesign hivi nani?
Alonizani hivi ni jamaa yangu mmoja anaitwa Chaenga Ali Bati Osenga akishirikiana na binti mmoja anaitwa Rehema Nasoro Bakari na Mwaha aka na Mang'onyo.
Baba hatari.
Leo mna mchezo mzito, nusu finali. Nakumbuka finali mlipoteza kule Mkwakwani kwa ni mikwaju ya penalty 3-2. Kuelekea mchezo huu nusu finali dhidi ya watani wenu Simba Sport Club ambao kwa sasa hivi wanajitafuta. Maoni yako leo anakufa ngapi hapo?
Kwanza kaka, samani sana na ashakum si matusi, naomba ushike adabu yako.
Ah, baba uko vizuri.
Sisi hatuna mchezo mgumu leo,
Eh. Eh.
ila utengue kauli.
Kwanza mwambie tuna roho mbaya.
Sisi hatuna mchezo mgumu. Ngoja ndugu yangu niwaelekeze hiyo kwanza uelewe.
Eh.
Kwa hiyo hao kama Namungo au?
Namungo na hao Namungo bora. Mimi msimu huu Tabora na hawa naiogopa Tabora. Ndio.
Yuko sahihi?
Kitu gani ambacho kinachokupa jeuri wewe kusema hivyo? Yaani wekundu wa Msimbazi Simba na Tabora. Tabora unamuogopa kuliko wekundu wa Msimbazi Simba ambao ana maingizo mapya mengi sana, kina Mutale, kina Fernandez, kina Kamara.
Kaka, kuna kauli uliongea sijaisahau. Umeniambia wanajitafuta, uongo? Wamejipata lini hadi wanifunge?
Si hapo unaona?
Wamejipata lini?
Sikone
Unajua nyinyi waandishi wa habari msipende kugeuza geuza maneno na kati ukweli mnaujua. Yaani nyinyi waandishi wa habari wa hii nchi msiwe wanafiki.
Waambie baba.
Waambieni tu hao makolo kwamba kinachoenda kutokea leo watu ombe radhi mapema ili tuwahurumie, kwa kuwa wale ni watoto wadogo.
Eh. Sawa sawa baba.
Wao wanatamba, wana kizazi da mchanga.
Ndio.
Kaka, wanasema mimi nina wazee. Sasa hivi kweli mtoto mdogo akamsumbue mzee?
Haiwezekani.
Hawanisumbui kiuchawi, hawanisumbui kimpira, hawanisumbui kiela.
Waambie imeisha baba.
Bosi wao anachokijua yeye ni kutambulisha dada zake, labda anatafuta mashemeji kwa hasira. Au naongopa?
Baba kweli baba.
Naongopa?
Kweli.
Wewe mwenyewe naongopa?
ndugu zake wale.
Bosi wao ndugu zangu, lakini akili hawana. Wananitangazia mimi ubaya. Ina maana hawaogopi, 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 hawaogopi.
Wewe bausa, wewe bausa.
Wananitangazia mimi ubaya, eti ubaya ubwela.
Udugu.
Ubwela wapi? Udugu mama.
Mimi nikamwambia tu kama ubaya ubwela, basi udugu umala na kacholile kachola.
Udugu mala. Imeisha hiyo. Kachola mzalamu huyo.
Yaani udugu basi ushapotea na alienda kaenda.
Kaenda.
Zile salamu.
Eh.
Na kaka, nataka nikuulize swali. Unajua kwa nini wananchi tuna fati za kula sufu? Unajua?
Bwana watu mpepee bwana, kamanda yetu huyo.
Hawezi kujua hawa.
Hebu nipepee kidogo. Asante, asante sana.
Hii raha inapatikana Yanga pekee.
Ha. La peke yake.
Chama cha mshikamano Chanika.
Ya, asante sana. Inatosha kijana wangu. Naona ushaanza kunitia KC na kibaridi.
Eh, baba baba.
Sawa ndugu yangu, acha nikwambie kwa nini sisi tunakula sufu. Niwaambie nisiwaambie?
Waambie.
Waambie.
Wanataka kujua.
Siku ya sufu huwa tunamla nani?
Mo.
Mtoto ana kelele huyu, kashafungua.
Baba waambie.
Yule ni ng'ombe.
Eh.
Ng'ombe analiaje?
Mo.
Kafungwa kamba za mikono na za miguu. Huku miguuni kashika Manara mwenye roho mbaya.
Eh.
Yule jamaa ana roho mbaya sijawahi kuona.
Hatari.
Alisande Manara huyo.
Manara ana roho, sababu Manara na Mo walikuwa maswaiba piga pakua.
Baba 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 usimwage usilie.
Leo Manara sio kumfanyia Mo vitendo kama.
Usilie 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 usilie.
Anamfanyia nini?
Yaani roho inaniuma kwa sababu gani?
Usilie baba usilie usilie. Baba usilie usilie.
Sawa.
Eh.
Ngoja nirudishe machozi ndani.
Baba rudisha hasira, rudisha hasira. Eh, hapo chini.
Unanisikia ndugu yangu?
Nakusikia.
Amekusikia?
Manara sio kumfanyia Mo vile.
Baba usilie.
Naomba kama hii clip umtagi Manara imfikie. Mimi namuomba yule baba yangu kaka yangu Manara apunguze kidogo.
Mwambie baba. Kabisa.
Apunguze kidogo.
Kidogo.
Kamfanyia nini? Mbona hujatupa kodi alichomfanyia?
Manara ndio siku ya kumchinja ng'ombe, yeye ndo kashika miguu ya nyuma.
Baba baba baba.
Miguu ya mbele kashika Ally Kamwe. Wewe sogeza sandako, rudi nyuma, sije nikakupiga kibao.
Ally Kamwe. Hiyo sana va marehemu.
Ile miguu ya mbele kashika Ally Kamwe. Bisu kubwa namna hii kashika Engineer Hersi.
Engineer Said
Mimi nataka nikupe siri. Engineer Hersi sio Mtanzania, yule Mmogadishu.
ana roho mbaya.
Mpalestina yule.
Engineer.
Amini nakwambia, mkagueni vizuri. Na ndani pale Kariakoo, mkakague nyumba yake.
Waambie.
Utagundua kwamba yule jamaa sio Mtanzania. Yule ni Mmogadishu, Mpalestina.
Ana roho mbaya.
Hakuna Mtanzania mwenye roho mbaya kama ile.
Hakuna.
Wewe wakumzuia Aziz Ki asiondoke.
Hakuna bwana, hakuna.
Wakuhakikisha Pacome kabaki.
Baba hakuna.
Ile sio roho nzuri.
Ile roho mbaya.
Sasa engineer siku hiyo Engineer Hersi ndo kashika lile bisu. Namna hii kalinolesha, kalinolesha. Alafu lile bisu wakati yule ng'ombe yuko chini alikuwa analiaje?
Fute jasho, fute jasho. Mo.
Ng'ombe yule alikuwa analiaje?
Mo.
Anaomba radhi, jamani mnisamehe. Analiaje?
Ila leo mmejiandaa kwa matokeo yoyote vile, manake washabiki wengi wa Young Africans mmekuwa mna matokeo positive, matokeo ambayo mnajua leo mnatoka na ushindi hapa.
Mo. Baba tumwambie siku
Je, ikiwa negative mmejiandaa kupokea?
Unaikumbuka siku tunawafunga Makolo goli 5? Ilikuwa ni tarehe ngapi?
tarehe 5.
Mvua ilinyesha sana, lakini siku ile ilinyamaza. Ilinyesha kwa siku ngapi?
5
Ilikuwa ni mwezi Tena mwezi tulivu kabisa.
wa 5. Baba wameelewa.
Hawa Makolo walikufa goli ngapi?
5
Uwe na heshima wewe. Ndio nikamwambia nyinyi yani nyinyi waandishi wa habari wa Tanzania wanafiki sana. Ukweli mnaojua mtaki kusema. Sasa nataka niwaulize kitu. Leo ni sikukuu, sikukuu gani?
ya 8
8 8
Leo ni mwezi, mwezi wa ngapi?
wa 8 baba.
Leo ni tarehe ngapi?
8.
Kaka unataka goli ngapi tena? Mbona unanisumbua akili yangu?
Anataka 8.
Huyu vipi mimi
Baba iko wazi.
Kwa leo kuna nane hapa?
jamani? Unajua Engineer Hersi akishirikiana na bosi wetu GSM pamoja na Ally Kamwe walinituma mtu kama mimi nikupige ngumi, wao watakulipa kwa sababu ya maswali yako.
Watalipa.
Yaani usinidharau huu mwili.
Baba, baba, punguza hasira baba.
Au nipime kidogo na bodyguard wangu.
Punguza hasira baba.
Nipime.
Baba punguza hasira.
Wewe brother, vipi maswali gani hayo?
Baba punguza hasira, punguza.
Hebu niulize swali lingine bwana.
Baba punguza hasira.
Kwa leo wanakufa goli 5.
Anakupa goli 5 au nianze naye hapa hapa? Nianze naye. Nianze naye.
Amna.
Baba, acha baba.
Wewe.
Baba acha.
Ataniua.
Bodyguard wako vipi kule?
Siwezi kukua kwa sababu bila wewe hakuna mimi.
Huyu mwenyewe leo anapigwa huyu.
Umesahau amevaa nini?
Bodyguard wako huko nyuma.
Wewe hebu pisha kwanza.
Unajua leo kuna watu wapya.
Pisha.
Leo unajua kuna watu wapya.
Pisha kwanza. Huyu
Bodyguard wetu.
Bodyguard
ndio bodyguard wangu.
Yeah.
Na ndio bodyguard brigadia wa tawi langu la mshikamano
Kumbe
Chanika.
Chanika Msumbiji.
anamtegemea huyu.
Sasa kaka, kwa kuwa muda umeniacha, labda nikwambie tu. Ukiandika GATTOS Gatos, G2 Gatos wa Yanga Instagram utanipata, nafanya mabala yangu.
Hivi umetoka hivi Chanika?
Ya Chanika nimetoka hivi.
Chanika parefu.
Sana.
Baba ndo katoka hivi.
Sana. Sana. Wewe kamera anza chini waone.
Hii buti dola ngapi hii buti?
Anza chini. Hii buti anajua GSM maana aliniagizia kutoka Dubai.
Hii.
Ndio. Ndio.
Huyu anajua nini huyu?
Ndio.
Huyu anajua nini?
Wewe unajua. Wewe nini?
Anajua nini?
Wewe nini? Ndio.
Imepanda ndege.
Imetoka Dubai.
Kaniagizia GSM kutoka Dubai. Kaniagizia GSM kutoka Dubai.
Hiyo nguo ya ndani au kuna nguo tena ndani?
Hayuko peke yake.
Nguo ndani hivyo.
Hivyo tena.
Hivyo. Usitake nikuonyeshe bwana. Mbona unanichokonoa?
Usinionyeshe. Usinionyeshe.
Mbona unanichokonoa?
Hayo ni mapenzi ya timu yako.
Haya sio mapenzi ya timu tu. Mimi duniani vinavyonipa ni vitu hivi. Chama cha Mapinduzi CCM na The Young Africans, timu ya wananchi.
Ya Afrika imeisha hiyo.
Hivyo vinanipa raha kuliko nikikutana na mwanamke. Mama yangu nakwambia, mwanamke ananipa stress.
Usinitanie wewe.
Pombe zikiisha zinanipa stress.
Waambie baba.
Raha za Yanga zinanitia ugonjwa wa kisukari.
Azishi.
Ila si uko nyumbani lakini mwanamke.
Na mke na watoto wawili. Na yeye mwenyewe anajua mume wangu anaipenda Yanga na CCM kuliko mimi.
Ulitoka hivi nyumbani au ulibadilisha sehemu?
Wewe bwana we. Nguo ziko wapi? Kamanda wangu huyo ana nguo kanibebea.
Hamna.
Sasa unaniulizaje? Naona kama mimi nitapata kesi au unataka upate hela kwa bosi wangu?
Baba acha, acha.
Nikupige?
Punguza hasira, punguza hasira.
Usimuue, usimuue.
Oh, vipi bwana, nichanganye bwana hapa.
Usimuue, usimuue, usimuue.
Haya, una swali lingine au niende?
Watu Young Africans mmekuwa mnazoea sana kama kimtelezo fulani hivi.
Kimtelezo gani?
Wanavyosema kimtelezo.
Umemaanisha nini?
Yaani get pass free.
Kasema nani?
Umeziona wapi?
Kwani siku ya wananchi tuliingia free hapo?
Mlijaza viwanja viwili.
Sasa
Tuliingia free hapo.
Wale watu sio 60,000 kwa sababu hadi sehemu za kukanyaga watu nao waliingia watu wakakaa. Kwa kukanyaga hakuna. Kaka, ulisikia hata kiingilio kimoja free?
Labda mtelezo wa supu.
Si mtelezo wetu ni supu. Na supu kwa sababu supu tunamla bosi wa makolo.
Mtelezo ni supu, anakuja kila mmoja.
Tunamla bosi wa makolo anaitwa nani?
Mo.
Tumalize na hili neno moja kwa wanayanga ambao mpaka sasa hivi bado hawajafika uwanjani, uwanja wa Benjamin Mkapa. Unawaambiaje?
Mimi nikitaka niwashauri wanayanga, kama kauli yetu ya kusema daima mbele nyuma Daima mbele nyuma Sio Wapemba sisi.
Mwiko. Mwiko.
Sisi sio Wapemba. Kwa hiyo daima mbele nyuma Sisi sio Wao watajua wenyewe.
Mwiko. Wapemba.
Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu waendelee kusogea. Uwanja huu natakiwa makolo, yani wamezidi wawe 100 tu.
Imeisha hiyo.
Tuliobaki wote wananchi.
Wananchi.
Na tunaweza.
Na kijani na njano.
Tunaweza. Sasa hiyo si ndo rangi ya nchi wewe?
Ndio maana tunawaambia Kama kawaida kijani na njano.
Kwani CCM rangi gani? Wewe nani nitakuachisha kazi.
Usimuue.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.